Sheria ya kimila ya mirathi ya mwaka 1963. Na sheria hii ya kimila kama mtakuwa mnafahamu, imekuwa ni ya kibaguzi, inabagua wanawake, inabagua wajane, inabagua watoto wote wa kike na wa kiume. Mara nyingi watu wanafikiri kwamba inabagua watoto wa kike peke yake, lakini inabagua watoto wote hata wa kiume katika masuala mazima ya mirathi. Kwa hiyo leo tupo kundi kubwa la kikosi cha kutetea haki za mirathi, lakini tumewalika pia viongozi wa dini mbalimbali, tumealika pia wenzetu kutoka mahakama, majaji na watu mbalimbali kutoka vyombo vya sheria ili kuweza kuangalia kwa pamoja tutashirikiana vipi katika swala zima la kuleta mabadiliko katika hii sheria ya kimila ya mirathi. Na kwa nini tunahitaji haya mabadiliko? Sheria yenyewe ina vifungu vingi ambavyo ni vya kibaguzi. Kwa mfano, sheria ya mirathi ya kimila inakataza mjane kurithi na wanawake kurithi ardhi ya ukoo. Lakini pia imewagawa watoto katika makundi matatu, madaraja wanaitwa. Daraja la kwanza, mtoto wa kwanza wa kiume wa nyumba, kama ni familia ambayo ina wake wengi, wa mke mkubwa. Alafu daraja la pili watoto wa kiume wanaofuata, na daraja la tatu ndipo wanapokuja watoto wa kike.
Sheria ikitungwa sheria moja sasa itaondoa hii sintofahamu ya mtu kuhangaika kati ya sheria za mila, sheria za dini na sheria nyinginezo. Sasa itachangia vipi? Ni kwamba sheria maana yake lazima iweke uwezekano wa wewe kujua kesho hatima yako itakuwa nini. Kama haujui hatima yako itakuwa nini kesho, itakuwa shida. Na hili peke yake inaweza likafanywa na sheria. Kama utamtegemea mwanadamu mwenzio akueleze hatima yako itakuwa nini kesho, ujue ameamkaje. Inaweza ikawa shida tu. Kwa hiyo ndio maana tunasema iwepo sheria, sheria ambayo imeshirikisha watu wote, wanatoa mawazo, lakini vile vile kuwe na mahakama ambazo zitakuwa zinathubutu kuzitekeleza hizo sheria, kwa sababu sheria ambayo haitiliwi nguvu na mahakama itakuwa ni sheria ambayo ni karatasi tu. Kwa hiyo wananchi, lakini ya mwisho kabisa, serikali itekeleze maamuzi ya mahakama. Kwa mahakama ni mahali ambapo inaenda kati ya ubishani kati ya serikali na watu wake, watu na watu. Kwa hiyo uamuzi ukitolewa lazima uheshimiwe, vinginevyo itakuwa haina maana kuwa na hizo taasisi.
Na hasa tunapozungumzia haki za watu, kuna haki za watoto, lakini haki za wanawake ambazo ndizo zinakandamizwa zaidi. Sasa Uislamu kama Uislamu ni dini ambayo iliyokamilika na imetoa haki za kutosha kwa mwanamke na mtoto. Sasa tunapoona mila nyingine ambazo zinamnyima haki mwanamke kwa sababu tu ya jinsia yake katika mirathi au zinamkandamiza mtoto, ni vitu ambavyo havikubaliki kisheria. Katika Uislamu watoto wote ni sawa. Watoto wote ni sawa. Kwa maana katika haki ile ya kurithi, awe mkubwa, awe mdogo, awe wa mwisho, wote kwa kuwa wamezaliwa na wazazi wamoja, maana yake ni kwamba wote wana haki ya kurithi sawa. Sasa jambo hili ni jambo kubwa ambalo sisi kama viongozi wa dini, na hasa mimi nisemee katika upande wa mwanamke ambaye huko nyuma alikuwa hapewi haki ya kurithi. Alikuwa hapewi haki ya kurithi, alikandamizwa, alinyimwa haki hiyo ya msingi kabisa. Lakini mwanamke ana haki hiyo ya kurithi, ana haki ya kumiliki mali, ana haki ya kumiliki ardhi, ana haki zote, kwa sababu mtoto wa kiume na mtoto wa kike katika haki wote wako sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.